Asubuhi ya leo kwenye saa 3 nimefika ofisini kama kawaida kuendelea na majukumu yangu ya kazi. Nimeendelea na majukumu kwenye saa 5 hivi, akaja bwana mmoja anaitwa Philibert Msiba. Alipofika akakaa, wala kuongea na mtu, akatusalimia tu akakaa. Basi kwa sababu mimi na majukumu yangu nikaendelea na kazi zangu za kufanya. Baada ya muda akadai, anasema nakudai hela, naomba unilipe hela yangu. Nikamwambia mimi sijakupa kazi, aliyekupa kazi ni Edison. Mimi sikukuita wewe kuja kutengeneza, ila mlitengeneza na Edison ambaye mimi ndo niliyemwajiri, sikuajiri wewe. Basi akasema mimi Edison nataka hela yangu. Edison alipoomba hela akasema mimi sijalipwa bado, nadai, kwa hiyo uvumilie. Ndo akasema mimi leo lazima nilipwe hela yangu, la sivyo nachoma jeneza. Basi katika harakati ya kubishana akaanza kutafuta petroli. Ametafuta petroli akakosa. Alipokosa petroli akaamua sasa alichome tu makusudi, atengeneze madaso madaso fulani yale ya kama nylon ikusudi achome. Katika kupambana kumzuia ndo kaingia ukaibuka ugomvi. Ugomvi ukawa mkubwa. Mwisho wa siku watu wakaniambia muache afanye anachotaka, mimi wakaniondoa eneo la workshop. Nimetoka eneo la workshop ndo kilichofuata akaamua kuchoma jeneza moja na akalitupa chini kutoka kwenye ngazi, akalitupa chini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi polisi wamekuja, mimi nimeenda polisi, nimefungua kesi. Kesi yangu ni ya madai, kuharibu mali na shambulio la mwili kwa sababu amenishambulia. Edison hela aliyokuwa anaidai ni 26,000 kwa ujumla wote. Yaani Edison ndo anajua yeye anadai ngapi Philibert.
Mimi naitwa Edison Cleophas. Bwana, kuna kipindi fulani tulifanya naye kazi hapa kwenye majeneza hapa. Kuna majeneza ilipatikana tenda. Hasa tukawa tumefanya kazi. Tukawa tumetengeneza kama majeneza hiyo baki ilikuwa kama kwenye kuna kipindi ilikuwa 40,000 na kitu. Sasa kuna kipindi fulani akawa jamaa ametupa hela hiyo ikabaki kama anadai kama shilingi elfu hiyo baki sasa ni 12,000. Sasa asubuhi akafika hapa akasemaje, nipeni hela yangu. Nikamwambia ngoja nimwambie jamaa hapa nini tuje tuchukue nini tukupe jamaa. Jamaa akamwambia bwana, jamaa anataka hela, akasema kwamba sasa hivi sina hela bado sijachukua kule hela. Ndio akaanzia hapa. Nikamwambia sasa subiria kwanza kidogo, jamaa akipata hela atakupa. Mimi nilikuwa najua kwamba bado anadai shilingi ngapi, 12,000. Kumbe kuna siku alikutana kule karibia kwenye kahawa, akampa shilingi 5,000. Kwa hiyo imebaki kama 7,000 kwa imebaki. Sasa akamwambia jamaa kwamba ni hebu nipe leo nitoeni hela. Jamaa akamwambia kwamba sasa hivi sina hela, labda kuja kwanza nikija nikalipa kwa jamaa nitakuja nije nikupe hela. Sasa pale baada kupishana kauli wakaanza sasa kutuniana pale misuli watu ndio wakaanza kupigana sasa.
Media ni Mayombo, ni fundi wa majeneza wa miaka yote hapo. Hapa kumetokea na tatizo la ugomvi, tumie ugomvi. Kuna bwana mmoja anaitwa Philibert Msiba amekuja asubuhi hapa, tukawa tuna mazungumzo naye ya kubishana kuhusiana na Urusi. Basi imefika sehemu naona tukaingia watu kwenye kazi tu, lakini mwishoni amekuja kuinuka kule, anasema anaenda kuchoma jeneza. Liko wapi jeneza la mtu fulani? Liko wapi jeneza la mtu fulani? Basi mwisho wa siku yule mwenye jeneza akainuka, ikaanza matusi, baadaye ukaanza ugomvi. Ugomvi walibebeana mapanga, lakini ikafika sehemu tukadhibiti mapanga, tukayatoa na vifaa vyote vya kazi tukafungia. Manake ukabaki mkono sasa. Wamepigana kwa dakika kadhaa hapa, ikabidi tukawalemea tena tukawahamisha. Basi kilichofuata, aliyekuwa amezamilia kuchoma jeneza, nafikiri umeona hilo jeneza, ndio alienda akamilisha. Nikamwambia mwacheni, tukawa tumeshaita polisi. Nafikiri umefika muda mzuri na polisi wamefika. Umeona, ndio kilichotokea hapo. Hakuna cha zaidi ya hapo mkubwa.
Ni mara ngapi labda pengine anafanya matukio?
Yaani kwa matukio tu, sio siri, imekuwa ni matukio mengi, hususa kwa upande wangu na hao mabwana. Huyu aliyepigana naye, kuna siku hapa tuliamua ugomvi ulikuwa ni wa kuuana karibia masaa 3, ikabidi kutafuta magari kutoa wengine ndio tukaweza. Lakini kwangu mimi hivi ninavyoongea nafikiri na miezi 2. Kwanza kuna kipindi nimempa kazi anitafutie gari ndogo Dar es Salaam, alienda nikamlipa hela akarudi mikono mitupu. Lakini mwisho wa siku kwenye kudai hela yangu nilikabwa hapa usiku. Alikuwa nafikiri labda nimebeba hela kwenye begi, sababu nitoka ofisini kwangu ila nafika hapa naona mtu ananinyang'anya begi, ita polisi. Basi nikamwachia begi, akasachi akakuta kuna karatasi, akatupa begi langu.
Umeona? Maana yake sasa hatujui akili yake ni kama zinamtosha au haimtoshi. Yaani unashindwa kutathmini. Ni matukio mengi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.